Online TV.
Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwenye channel hii BOSS NYAW Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe sasa ili uwe mwanafamilia, na kama tayari usha subscribe, like na kushare ili wengine wapate kujifunza. Naam, kwa wale wenye kuhitajia tiba mbalimbali, tunapatikana Chuo Jela Muhimbili Zanzibar. Namba za simu hizi hapo kwa yule mhitaji atupigie. Vile vile una mchango wako, weka comment chini ya hizi video. Ndugu yangu, kama mada ilivyozungumza hapo juu, nyota mapacha katika mapenzi na kazi anazolazimika kuzifanya. Nyota mapacha katika mapenzi na kazi anazolazimika kuzifanya. Kama tulivyoahidi kwamba tutaleta nyota moja moja na kuzichambua, na huu ni mwendelezo wa nyota mapacha. Tumeanza mlango wa kwanza, wa pili, huu ni mlango wa tatu. No. Tusipoteze muda. Katika mapenzi hawa watu wanakuweje kwenye nyota mlango mapacha? Watu wenye nyota mapacha wanajulikana sana kwa hadhi yao kuwa na sura mbili. Kuwa na sura mbili, yani ni mtu mwenye kubadilika badilika. Sasa hivi anaweza kukuambia haya, baadaye kuambia mengine, au sasa hivi yuko na wewe lakini baadaye yuko na mwingine. Ili mradi ni watu wenye kubadilika badilika ama kuonekana katika muonekano tofauti. Kuna wakati wanakuwa na hisia tofauti na muda si muda wamebadilika, pamoja na kwamba hawapendi kubana sana, yani kumbana. Watu hawa hawapendi kubanwa sana kwenye sisi maisha yao, Ni watu wachangamfu na wenye mahaba mazuri, yani wenye mapenzi moto moto. Ni watu wenye asili ya mawasiliano na vigumu sana kuwafanya wajinga. Hivyo basi, wakishampenda mtu wanahakikisha kwamba hawamchoshi. Yaani wakishampenda mtu hawezi kumchoshi mpenzi wake. Watatumia muda mrefu kuzungumza maneno mazuri na wapenzi wao ili kuhakikisha kuwa uhusiano unazidi kuwepo. Katika mapenzi wao wanapenda vitu tofauti tofauti na wanahisi ya wamechoshwa, basi huwa kwanza huondoka aidha kwa muda au moja kwa moja. Hao ndio walivyo bwana. Uaminifu ni kitu kigumu kwa watu wenye nyota hii, na wanahisi kwamba kuwa kuna kitu wakikosa nje, hivyo basi wanatoka sana nje hata kama wakiwa wana ndoa yenye furaha. Yaani kuna something tu wrong wakikosa ndani, basi hutoka nje hata kama ndoa yake itakuwa ina furaha. Hayo ni machache juu ya tabia za mtu mwenye nyota ya mapacha. Je, mtu huyu kazi gani anaweza kufanya ili akaweza kufanikisha? Watu hawa wakifanya kazi ya utangazaji wa aina yoyote, basi watafanikiwa kutokana na nyota yao. Uchapishaji au ualimu, ushauri nasaha, ufasiri wa lugha, kusafiri. Nikizungumza ufasiri wa lugha, ina maana asomee mtu huyo na awe ni kazi yake ya kutafsiri, na ni mtu wa kutafsiri michezo vile NK na kadhalika. Vile vile ni mtu wa kusafiri, yani biashara yake mtu wa kusafiri, basi huwa atapata katika shughuli hiyo kama atakuwa anafanya. Ama kazi ya bodaboda au ya daladala au dereva taxi, ama kazi ya duka la gesi, ama kazi welding, pia atafanikisha. Na ndugu yangu, haya ni machache tumeweza kujifunza. Je, mtu huwa mapacha kazi gani anapaswa kufanya ili kurahisisha maisha yake kuwa mepesi, na mtu huyu ni jinsi gani pa kuishi naye, ni mtu mwenye tabia gani?
Tumeweza kutambua. Na tuonane katika video nyingine inayofuata. Asante.